Bataka, lete bataka, lete bataka, lete bataka ya corona.
Dasa wa
Ya Allah, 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 ya Allah. Ya Rabbi.
Hi guys, saseni, welcome back to our channel. I'm Susan Elian. Kawe ni mgeni, kindly subscribe and turn on the notification bell. So guys, huyu mama ako Saudi Arabia, ama huyu mwenye mnaona kwa video kwa Saudi Arabia. Of course, siwezi muita wazimu, but kuna venye ameruka na like kichwa imeruka, like kidogo tu memory yake imepoteza ama imeteleza tu kiasi, lakini ako sawa. And inasemekana huyu mama alikuwa sawa sawa, alikuwa sawa, like alikuwa mzima na ni Christian. And then venye alikuja akaongeleshwa na mwajiri wake aka convert in kukuwa Muslim, ndo kukakaa kidogo akaanza kushikwa na hii shida ya kichwa, ni kama anaongea sana, kuzunguka kwa nyumba akiomba maombi zao, like akakuwa ni kama mara mingi anazunguka kwa nyumba akiomba, like ni kama amerukwa na kichwa after kukuwa Muislamu. Mimi guys, si yuko hapa kuambia msikuwe Waislamu, sawa? Manake hiyo ni dini kama tu dini zingine, na chenye unaamini ndani ya roho yako, it's all that matters, si ndio? But niko hapa kukuambia kitu moja. Ukiwahi sikia mtu anakuambia convert ukuwe Muislamu, usiwahi kimbililia, cause maamuzi zingine ni vizuri utoe ndani ya roho yako. Usiwahi kimbililia because mwajiri wako amekupea ka gift, sasa unarukaruka hapo, nitakuwa Muislamu. Usiwahi rukaruka. First kaa chini, ongelesha Mungu wako, choose it for yourself. Ukisha choose it for yourself, kaa chini, soma kwanza mambo ya Kiislamu venye inaendanga, sawa? Usikimbililie tu ku convert kama hujui anything about Islamic. Goja kwanza usome more and more and more about Islamic, uelewe hiyo dini and then ujoin. Sawa? Usikimbilie tu eti mara moja fu nishakuwa Muislamu, unaanza hapa kujifunga funga. Muislamu si is not all about kujifunga guys. Hata mimi nimejifunga. You see how beautiful I look. Nimejifunga lakini si Muislamu. So watu wengi wakisikia eti unakuwa Muislamu wanadhaningi ni kujifunga hivi. Mimi hapa nishazoea kujifunga, hata naweza jifunga uso, naweza weka nikae tu venye nakaa, lakini napenda tu kudress hivyo, lakini haimaanishi nimeturn. Na nikitaka kuturn pia mtu haezi nizuia. Mimi sasa nikitaka kuwa Muislamu, mtu haezi nizuia, lakini nitakaa chini nisome mambo ya Kiislamu kwa undani. Watu wenye utani Muislamu kuna mahali wanapelekangwa wanasoma. Mnaona hawa watoto wadogo tuko nazo nao kwa hizi manyumba wanaendanga madrasa. Naonanga hawa wangu wasichana wakienda madrasa saa 10 jioni, wanaenda kusoma Quran for 1 hour. Wanafundishwa mambo ya dini yao for 1 hour. If wewe unataka kukuwa Muislamu, unafaa kupitia hizo class, ufundishwe mambo za Kiislamu hadi siku utajua ndo sasa uconvert. Sawa? But huku wanakuambianga tu, wanakuletea tu ka gift. Wewe unaona tu ka gift hapo alafu utaconvert, wewe unarukaruka na kimbelembele nitaconvert. Some of you mnaenda kukua wazimu cause mulikimbililia kitu kama haujajua kukihandle. Sawa, ukienda kuchukua ile mawe imeanguka pale chini, before uinue hiyo mawe lazima ujue nitashika hiyo mawe kona hii na kona ile ingine na niinue niweke pale. Si ati unakimbilia tu kushika mawe ujue kuinua mawe na ujue utashika wapi na ujue utaiweka wapi. Lazima ukuwe umeiplania. Sawa, lazima ukuwe umefanya calculations zako, umeelewa venye hiyo mawe inafaa kutolewa hapo. The same same way before uingie kwa Uislamu, lazima ukuwe umesoma na ukaelewa kitu, the meaning of kukuwa Muislamu. Sawa? And let me tell you guys, kukuwa Muislamu si kama kukuwa Christian. You know, sisi Wakristo tunarukianga rukianga mambo. Kukuwa Muislamu si kama kukuwa Mkristo. Let me tell you. Kukuwa Muislamu si kama venye unaendanga kwa kanisa, pastor anakuambia inua mikono ni kuombea wokovu. Si hivyo. Kukuwa Muislamu ni kitu deep. Sawa, ni kitu unafaa kuenda kutrainiwa before you convert.
Na ndio wasichana wengi wameanza wanakuanga na hiyo shida, ni kama kurukwa because walirukarukia ile kitu. Kuna mwingine alinikujia DM yangu akaniambia, "Suzy, nilikuwa nakosana na mwajiri wangu na nikaona the only way ni kujifanya Muislamu na nikirudi Kenya nirudi Ukristo." Yaani yeye alikubali kudanganya mwajiri wake amekuwa Muislamu ndo afurahishe mwajiri wake. Wacheni hiyo ujinga, guys. Some covenants, ukiweka some covenant, kuna covenant unaweza weka ikuattack all your life, ikufuate all your life. Some covenants na zinakuanga hard to break them. Once umeweka hiyo covenant, breaking it ni hard kabisa. Yeye amedanganya mwajiri wake, akaombewa hapo maombi ya kuconvert, akasomewa sijui nini zinasomeangwa, and then akona plan ya akienda Kenya ataenda kurudi kwa Ukristo. Akiingia kwa room yake anaendanga kuomba "Our Father who art in heaven", sijui whatever. Akirudi kwa mwajiri wake anaanza kujifanya anaswali, anaanza kuinamainama kama mchawi na hata ajui kitu anasema. Amefanyisha mwajiri wake kazi hadi ya kumubuyia Koran, sijui ya Kiswahili, na hakuna kitu anaelewa pale, na hata haisomi hata kidogo. Wacheni niwaambie, whether Muislamu ama Mkristo, Mungu hachezewi. Mungu hachezewi, na usiwahi tumia Mungu kujionyeshana ama kujifurahisha kwa kufurahisha mtu. Kama unataka kufurahisha mtu, furahisha mtu kivyako, lakini usiingize Mungu kwa utani zako. Manake utapigwa, Mungu atakupa kiboko ingine hapo mzito sana. Some of you mumekuja huku hata hamuingii kwa Uislamu juu mnataka kuingia, mnaingia juu mnataka kupewa magifts. Mnaingia juu mnataka vya bure. Mnaingia, I don't know, you think at because umeingia ndo hautafanya kazi ya ukadama tena ama ndo sijui kutakuwa na nini. Think twice, guys, think twice. Don't be that easy to be manipulated ati mtu anaweza kuambia kakitu ushageuka. No. Vitu zingine, guys, hukuwa deep. And remember kuna hii say inasemanga huwezi danganya Mungu, huwezi jidanganya na udanganye shetani. Huwezi danganya Mungu, huwezi jidanganya we mwenyewe na huwezi danganya shetani. Huwezi like hizo vitu tatu huwezi danganya. Utanidanganya mimi? Mungu huwezi danganya, shetani huwezi, manake anaona, na ile uongo ni majaribu akakuletea yeye mwenyewe, na huwezi danganya we mwenyewe. Nafsi yako huwezi ukaidanganya. Wacheni kufanya vitu mujifurahishe kwa hawa Waarabu. Mwarabu ni binadamu kama wewe. The moment umeambia Mwarabu nataka kukuwa Muislamu, yeye anakuombeanga, anakusomeanga zile mambo tu Allah anataka ama Mungu anahitaji. Sawa? Zile zimeandikwa zenye unafaa kusomewa before uingie. Na the moment amekusomea, wewe na yeye mumeachana hivyo, but kuna the covenant between you and God imefanyika pale. Utadhani ni utani, na since huwezi danganya Mungu na shetani na wewe mwenyewe, umetulia tu hapo unasomewa tu maombi and you know very well that unadanganya. The covenant between yenye imetendeka hapo between itakuwa very strong in a way that you can't break it. And because of that, na hiyo utani umepeleka mbele ya Mungu, hiyo sasa utani malipo yake ama kiboko yake inaweza kuwa wewe kurukwa na kichwa, na unaweza rukwa na kichwa forever. You'll think that is ni kitu kadogo. Hiyo kichwa inaweza kuruka forever. Ushingi madhara na hautawahi kuwa sawa. Think twice before you make any decisions. Any decision inahusiana na wewe kuchange dini. Guys, fikirieni sana. Wacheni kufanyia utani mambo zingine. Na don't do it because umefosiwa ama because umepewa gift. Do it from the bottom of your heart because umedecide we mwenyewe. Otherwise mtazidi kurukarukwa na kichwa. Huyu msichana inasemekana tangu a convert haijamaliza mwezi ashaanza kuzunguka kwa nyumba ya Mwarabu kama wazimu, na wenyewe wanamrecord wakicheka, wanamrecord wakicheka. Fikirieni sana guys, before you do anything. Kamkutano, have a serious meeting with yourself, sawa, to avoid mambo mingi mingi, si ndio? Yeah, thank you so much for watching.